Tauni ipitayo gizani. Halo. Wala bukongo ngwilaga na kio gizani haitaweza kukuona. Haleluya. Eh? Magonjwa yanayotumwa usiku na waganga na wachawi, yanayotumwa usiku na maadui, hayo magonjwa hayatakuona. Maana wanatuma wakati umelala, wanakuita na wanakuotesha kitu kila kwa ya nyama, maana kosana mambo kama ni mtu wa system ya nyama wanakuita na nyama. Ni mwana tubagie nyama umuntu bwana kwanza ai zia kuje dada amecha kuje kuje yakubukanga asubuhi kwa furie kifu hata ndio kunde kurogwa abantu ai nafura kifu ndabona kana ndalala mkutano hata ndio kugora bike ni kwa abantu kwa ndalala kesha kwa Kristo, lakini hapo ngere mfundo ben bonyere bada hao ulilala huko na walikupatia nyama. Sasa hapa Biblia inasema wala tauni ipitayo gizani ande nyakira haitakupata. Haleluya. Wala uwele uharibiwo udhuhuri. Uwele ni nini? Kama ni mkongo wa kujikuna umetumwa katika giza, hautakufikia. Maana una ulinzi na una kamanda ya Mungu kamili. Lakini wale watu walio na uoga, wale watu ambao hawataki kuamini Mungu, hawataki kuamini neno la Mungu. Hata unaona watu nguvu ya Mungu inayotembea katika huduma hii, utasikia wengine wako kwa manabii zao za uongo. Kafani stabilo, maana wamezoea. Haleluya. Ndio siku moja akasema hapo, wewe kama ukienda kutabiriwa huko alafu uende kubebea sisi majakajaka, ni shauri yako. Maanake sisi ni watu wenyewe. Haleluya. Eh? Ndio kutabiri ndio kuna kutumicha, lakini ukianza kuwa mgonjwa usikuje hapo. Kwa ya nyama. Sasa maana watu hawataki ukweli. Hawataki kujikaa usije usikie neno la Mungu. Hutaki kusikia neno la Mungu linapotembea na nguvu ya Mungu inapotembea upate ukombozi. Kwa kumbe juju. Haina sikilo mwache huna mpaka msali. Wewe msali hata kujua mchawi utamfanya nini? Haleluya. Utamfanya nini mchawi? Wakati nilienda Kisii, nimeingia kwa hospitali, nienda kuombea mgonjwa mwingine hospitalini. Kufika tu namna hii, nikahisi yule mtu tulikuwa naye, kamwambia huyu, unaona hicho mama ni nini, suti ya blue huyo anarukaga kama popo. Kweli mnamjua hata ni adui sana. Oh, mambo yake imeisha. Bwana Yesu sana. Sasa nataka nikwambie kitu. Wewe unapigana na mchawi. Mchawi anaua ng'ombe ya 100,000. Eh? Ng'ombe ya laki, na kwa kila mwezi anaua mbuzi kwa sababu yako. Na kwa kila wiki anaua kuku kwa sababu yako. Na kwa hiyo madhabahu yake wewe anakuwekea 10,000 kwa kila mwezi. Alafu unaenda kanisani kwenda kuna shilingi 20 tena sigari kwa sukuma wewe kwenda anatoka Mungu. Bwana Mungu atakuona hapo. Yale madhabahu ya yule mganga ndio itakuwa inakutesa. Unanipata? Maanake watu wengi mahali walienda kwa waganga hawajatoka. Bado bado akikanula simu. Pero huko niliva. Uko bemanya ko sigari kiena eni hapo. Haini shida meriane haya hapana. Kabona emeriane kwa kiwa kwa sababu ya deda. So, kwa nini wazee wanasema kwamba bado deni iko? Manake walijua umeenda pale watakutesa mpaka mwisho. Wakumalize, wakishindwa kabisa ndio kwamba basi kwa Mungu. Ngenda kwa kama malombi he, ngenda malombi. Lakini utaenda maombi kwa na shilingi. Maana ngukurose kwa ijere.
Mburi rose kwa echere kila club. Utaenda kanisani na nini? Haya. Ichapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hawatakukaribia wewe. Haleluya! Hata wakija watu milioni na mamilioni, vile Bwana anasema hawataweza kufika kwako. Hata wakuje na silaha, wakuje na shekele gani, wakuje na manyoka gani, wajipake madawa gani ya kukubabaisha, hawatakufikia kwa sababu wewe utakuwa na Mungu, utakuwa na malaika za Mungu, utakuwa na moto wa Mungu, hata hawatakuona. Haleluya! Sasa hiyo ndio kitu watu wa Mungu wanataka kujua. Maana watu nasikia bwana ukaso nako na bwana unako buba, lakini wewe atakuona mgosi waida wewe pengine waida na shuku kwake ama waboho ni mbeo waida na blanketi. Ai tawe wafuma chayo utajua ube tangwa kwa chediria. Pengine bahati mbaya mzee watu wametoka safari walomba maji. Kumneka toa techo kikombe kwa shindano. Hey. Basi sasa iwachibika kando au ongo suka ningana achikwa chano chano kupomo amachikoro mana chama vivyo kono ai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwani kwa mwenyewe paya mcha bila mkosoma necho ama mashida. Yaani wewe hujui kama una ulinzi, hujui kama una upepo, yaani una ukuta mkubwa. Watu wa Mungu wanachungwa sana kama hujui, lakini wao wenyewe ndio wamejiachilia. Haleluya! Saulo alichungwa na Mungu sana wakati alikuwa kwa Mungu, lakini wakati aliwachana na Mungu. Haleluya! Wewe unaona watu wengi wanateseka ni wale wamewachana na Mungu. Pakaja ndazivenda wekunda utabiri no zero bana. Na pengine ulitoka hapa ukaenda ukatabiriwa ukapewa kaleso. Amaka niko kakitamba kuchungele akwa yao. Seke boneka. Huu ni ulinzi wako. Na Mungu atakuwa ameenda. Tabaki tu. Na ukisoma hapo Biblia inasema nini? Wakati Saulo alienda pale, wamaindio kutu bantu abalichaka ale babisigilo minu. Maana waliuliza, "Oh, nini nini? Tabiku usiri anga ngaba." Alisirie